Kagera ninaijua, Kagera ninaifahamu, lakini pia katika maisha yangu nimepanga baada ya kustaafu nitakaa Kagera, na ndiyo maana na tung'ombe twangu maeneo haya haya ninakujaga mara nyingi huku. Kwa hiyo Kagera ninapapenda, lakini na watu wa Kagera ni watu wazuri sana. Watu wa Kagera wanahitaji maendeleo. Watu wa Kagera wanahitaji uchumi wa kisasa. Watu wa Kagera wanahitaji serikali wawezeshe katika kujenga uchumi wao. Ndiyo maana ndugu zangu nimekuja hapa. Nimekuja kwa kutambua heshima kubwa nilionayo kwa watu wa Kagera. Kagera ninaipenda. Nilipokuwa nikitafuta katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, nilizunguka Tanzania nzima nikaangalia ni nani ambaye atakuwa mzalendo wa kweli. Nikaja nikampata hapa Kagera, Dr. Bashiru. Huyu ni mtu ambaye ametoka katika maisha ya chini, amefanya biashara ya kuuza ndizi pale Kemondo, na nafikiri alipokuwa akiuza pale akapata na mke hapo hapo akaoa, lakini ni mzalendo kati ya wazalendo wachache wenye kufuata miko ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwenye chama hiki niliona ninahitaji mtu wa namna hiyo, na ndiyo maana nikamteua Dr. Bashiru awe katibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa upendo mkubwa nimekuja kwenu kwa unyenyekevu mkubwa, mimi kama mtumishi wenu, kwa upendo mkubwa ninatambua katika uongozi, uongozi ni utumishi. Baba wa taifa alitumika katika miaka yake kama rais, akaondoka akiwa na nguvu zake, akamwachia Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi akatumika kwa miaka 10, akamwachia Mzee Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki. Akatumika Mzee Mkapa kwa miaka yake 10, akamwachia Mzee Kikwete, naye ametumika kwa miaka 10. Mimi tangu mmenipa hii nafasi nimetumika kwa miaka 5. Sitaki kujidai, lakini kwa kushirikiana na ninyi tumefanikiwa makubwa. Kwa kushirikiana na ninyi na sala zenu tumeweza kuyafanya haya tuliyoyafanya. Nchi yetu ilikuwa kwenye uchumi wa maskini, leo ni uchumi wa kati. Yaliyokuwa yameshindikana tumeyafufua. Miradi hii inakuja mara standard gauge, mara madaraja, mara meli, mara kutoa elimu bure na kadhalika. Ni kwa sababu tulishirikiana na ninyi. Ni kwa sababu nimefuata miongozo ya chama changu, Chama cha Mapinduzi. Ninawaomba wana Kagera wa vyama vyote, kwa sababu maendeleo hayana chama, ndugu zangu. Tunahitaji maendeleo ya kuipeleka nchi yetu mbele. Ninawaomba wana Kagera wote na Watanzania wote wa vyama vyote na dini zote, makabila yote, ninawaombeni kwa heshima kura, mnipe kura zenu nyingi za kutosha niweze kuongoza katika kipindi cha miaka 5. Wangapi watanipa kura ndugu zangu wa Bukoba? Hebu tunyoshe mikono hivi kabisa nione, tupeleke hivi, tupeleke hivi. Bukoba oye!
Bukoba oye! CCM oye! Maendeleo oye! Utulivu oye! Amani oye! Upendo oye! Makola mno Kagera oye! Bukoba oye! Ninaomba pia ili kusudi haya mambo tunayoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi, ilani ya uchaguzi hii inatekelezwa na watu wanayoijua ilani ya uchaguzi. Na mimi nataka niwaambie wana Kagera, mimi mkinichagua kwa ajili ya kwenda kutekeleza ilani, naomba mniletee wabunge wa CCM, naomba mniletee madiwani wote wa CCM. Wangapi wataleta madiwani wote wa CCM? Makora makora isije ikawa kasukamilibare kataliati akasumbika umugurusi nubwato bufa magoba. Wangapi watawapa wabunge wa CCM? Asanteni sana. Nataka kuwahakikishia mkiniletea wabunge wa CCM, na nimewasikia walivyokuwa wakiongea, nilikuwa naangalia kwenye TV, yani ni safi. Muniletee wote hawa wabunge, msiache hata mmoja. Naomba niwashukuru sana. Nimeambiwa watu wamekuja hapa kuanzia usiku. Nawashukuru sana tena. Naomba nimkaribishe mtu mmoja hapa, sijui yupo Dr. Amon Mpanju. Yuko wapi? Huyo Amon Mpanju nataka wasalimu. Yeye hakuja kufanya kampeni. Yeye ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Sheria na Katiba. Nimemuona hapa, yeye ni mzaliwa wa huku Kagera na ana ulemavu wa macho. Katika serikali yangu sibagui watu. Katika serikali yangu nina walemavu zaidi ya watano. Nina balozi mlemavu, nina naibu katibu mkuu karibu watatu, Wizara ya Elimu, Wizara ya Michezo, Wizara ya Katiba na Sheria, na naibu wako wengi karibu sita. Kwa sababu sisi wote ni walemavu wategemewa, na ni Mungu ndiye anayetoa. Sasa nimemuona hapa, nafikiri amekuja likizo au amekuja kusalimu Waziri Nkende, basi awasalimu kidogo ndugu zake wa Bukoba. Dokta, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa hii. Kama ulivyosema, mimi ni mzaliwa wa huku, nilifika kuwasalimia ndugu zangu Wazira Nkende. Jamani, bamawe na batata mlio ndi wakunu. Mheshimiwa Rais, niseme ulichokifanya kutupa fursa watu wenye ulemavu kwenye serikali yako ni cha kipekee duniani. Hakuna serikali yoyote duniani yenye watu wenye ulemavu wengi kwenye nyadhifa za juu. Kwa mara ya kwanza ni utawala wako tumempata mtu mwenye ulemavu wa viungo, mwanamke Stella Ikupa, kuingia kwenye baraza la mawaziri. Haukuangalia ulemavu wake wa miguu, ukuangalia udhaifu wake, uliangalia vigezo ndani yake, sifa, na ukasema Tanzania ni yetu sote pasipo kujali ulemavu wala miono mingine. Lakini kama ulivyosema mwenyewe Mheshimiwa Rais, sipigi debe, ninasema uliotutendea wote uliotuteua, au kuangalia majina ya baba zetu, kwa sababu mimi uliniteua kuwa naibu katibu mkuu. Baba na mama walifariki kiwa mdogo, wala hawajai kuwa na nyadhifa zote ndani ya serikali, ila ukasema ninataka watu walio wazalendo na walio tayari kuungana na wewe Mheshimiwa Rais kutumikia Watanzania. Nakushukuru sana na Mungu akubariki. Ndugu zangu wa Tanzania na Wanakagera, Sio jambo linaloweza kuelezeka kwa sababu tunaishi kwenye jamii na huwa tunabaguliwa. Ukasema huyu mwenye ulemavu wa macho yaliyoharibiwa na surua awe naibu katibu mkuu, tena wizara muhimu ya katiba na sheria, sio jambo dogo. Lakini pia Mheshimiwa Rais, wakati unaingia kulikuwa na mauaji ya wenye ualbino hapa nchini, ukasema ha, sasa dawa ni dogo, si nyie mnawaua, mimi nawapa vyeo. Ukamchukua Dr. Abdalla Possi ukampa kuwa naibu waziri wa kwanza kwenye ofisi ya waziri mkuu. Lakini huyo huyo ndio balozi wetu Ujerumani, anawakilisha kwenye nchi zaidi ya 10, na lile ni taifa kubwa kiuchumi, ni mwenye ualbino. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Ali, ni naibu waziri Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ana ualbino. Sasa waliokuwa wanaua, unaweza ukamuua mtu ambaye leo ana mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, umepambana na imani potofu kwa vitendo, kwa kutuinua juu na kutufanya sehemu ya utawala nchi yetu. Wapo wengine Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais, samahani. Kuna naibu waziri Wizara ya Elimu Dr. Profesa James Mdoe anatembelea magongo, miguu yote imepigwa polio. Lakini kuna mwingine ndugu yetu ulio umemweka NSSF, anayeongoza shirika kubwa la hifadhi ya jamii, hana mkono. Lakini ukuishia hapo Mheshimiwa Rais, kuna balozi wetu kule Sweden Dr. Wilbrod Slaa, wengi wanamfahamu, ule mkono wake una ulemavu, ulipigwa polio. Kuna mwingine alikuwa naibu katibu mkuu ndani ya chama, Balozi Ruavi, ana ulemavu wa miguu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, umedhihirisha kwa vitendo kwamba watu wenye ulemavu ni sehemu ya Watanzania kama walivyo Watanzania wengine, na tunapaswa kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Rais, niseme sera zako zimeliinua sana kundi la watu wenye ulemavu, na haya nitayasema popote. Sera ya elimu bure, watu siri kubwa tunaonufaika ni wenye ulemavu. Wenye ulemavu tulikuwa tupeleki shule kwa sababu mzazi aliko tayari kumlipia mwenye ulemavu wa macho, mwenye albino, ulemavu wa viungo vya mwili shule. Lakini wewe kwa kufungua elimu bure, watu wenye ulemavu tunasoma na tunaendelea kupata elimu kwa ngazi mbalimbali. Kwa hiyo elimu bure, Mheshimiwa Rais, imenufaisha Watanzania wote na hususan pia watu wenye ulemavu. Lakini vituo vya afya na zahanati ulivyovijenga nchi nzima na hospitali za wilaya, Mheshimiwa Rais, hujaokoa maisha ya mama na mtoto, bali umeokoa maisha ya watu wenye ulemavu, umepunguza vifo na ulemavu unaotokana na magonjwa. Mimi niliugua surua nikiwa mdogo. Leo watoto wanaozaliwa hawaugui tena surua. Kipindi kile kulikuwa hamna hospitali miaka ya 80 na leo vituo vya afya kila kata, zahanati kila kata. Wamama wanakufa tena, wakina mama wakati kujifungua kuna kufa tena, watoto wetu wanakufa. Mheshimiwa Rais, ulichokifanya unapambana na kuzuia ulemavu. Barumuna bange ntwendo wo ndijo mbwenu abandi aba uterekerere mbarugeo oguniwe mshaija kuja utuvusha mwaulire byagambe birungi batata bamawe barumuna bange nisha batumuwe kura omukogu guongoze Mukama Katonda abalinde. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Haya, asante. Barumuna bange mashobokerwa mamu bweno musheija Dr. Amon Mpanju. Dr. Amon Mpanju. Sheria zimelala pale, mtoto yatima, lakini sisi wote ni jamii moja. Na ndiyo maana namalizia ndugu zangu tena kwa kuwashukuru kwa upendo mkubwa. Nimeeleza sina cha kuwalipa. Malipo yangu nitahakikisha ninafanya kazi kwa nguvu nyingi zaidi. Ninawaomba viongozi wa dini wote, Wanakagera wote na Watanzania wote, tuendelee kumtanguliza Mungu katika kipindi hiki cha uchaguzi ili uchaguzi ukamalizike salama. Ninawaomba ndugu zangu Wanakagera na Bukoba mlioko hapa, tarehe 28 asubuhi mwezi wa 10, na itakuwa siku ya mapumziko, nitaitangaza. Kila mmoja wetu aende akapige kura. Msije mkasema ameshinda, kwamba si unaona siku ile kwenye mkutano tulikuwa tumejaa, huyu ameshashinda. Kushinda kwangu Kutategemea kura yako. Kushinda kwa wabunge hawa kutategemea kura zenu. Nasema nawashukuru tena. Mungu wabariki wananchi wa Bukoba. Mungu wabariki Wanakagera wote. Mungu wabariki wote watakaoshiriki katika kupiga kura Tanzania. Mungu ibariki Tanzania mpya inayokuja. Asanteni sana.